Kati ya Young Africans, TFF, bodi ya ligi na mambo mengine ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Ni athari za Kurujuani ambao uliipiga kama mzee Magoma mpaka leo hii Yanga haijatulia.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Na nimewaeleza kwamba mimi sina ubaya na mtu. Na sina ugomvi na mtu. Sawa? Kwa sababu mimi engineer mpaka unaingia mimi, okay, sina ubaya na wewe. Walokuchagua wamekuchagua hao, mimi hujaniona kwenye uchaguzi wako. Kwa hiyo kama sina ubaya, wewe unaponifanyia ubaya mimi kwa njia yoyote ambayo unayoitaka wewe, kwa njia ya giza au kwa njia ya dhahiri, Uwezi.
Ndio.
Sawa? Utaweza kufanya, lakini ujue na wewe mwenyewe vile vile utakuja kama ulivyonifanyia mimi. Tena sio kwa kweli itakuwa ni adhabu kubwa. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu mimi nitaanzia na mke, kitukuu, mjukuu, babako mzazi, mama mzazi, hey, sina tafuta natafuna tu kurujuani.
Wote hao. Na ndo tunakiona sasa hivi.
Na yeye na hivi hivi nimefanya hivyo kwamba hapo club watu wanapiga piga makelele. Mimi sina ubaya nao, lakini mimi naifanya hii. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mtaona matokeo yake. Ndio anakwenda huko, mara huyu kajiuzuru, mara yule kafanya hivi, mara hao wanadai hela, mara huyu sio anataka hatutaki kucheza mechi, mara nini.
Pengine mara hivi Kurujuani.
Mimi nawaambia tunacheza sisi Yanga.
Mzee Magoma, pengine Kurujuani ndio chanzo cha haya yote, kwa maana kwa upande wa kwamba kusikia Ally Kamwe anaanza kutoka hadharani, anaongea maneno tunaidai TFF, anaongea vitu kama hivi. Lakini na wewe sikuona ukiungana moja kwa moja na wazee wakati ule wanakwenda kufanya mikutano yao pale Jangwani ya kwamba hatuchezi. Sikukuona mzee Magoma.
Hebu niangalie mimi kwanza nilivyo.
Nishakuona mzee wangu.
Mzee wangu, si umeona? Mimi sio mzee wa 10%.
Wewe sio mzee?
Wa 10%.
Umeniacha hapo mzee wangu.
Unajua kuna wazee wanachukua ruzuku. Pale club. Bana hiki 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 basi nendeni mkafanye kitu fulani.
Mzee nani wanamuita Mlumi Msumi?
Msome ndio kiongozi wao mkubwa wewe na wenzake.
Ndio kiongozi.
Ushaelewa?
Ndio.
Bwana kitu hiki hapa, chukueni mgao, nendeni mkafanye kitu fulani. Mgao hapa nendeni mahakamani. Tena wanazungumza wazi kwamba sisi kama itakuwa hivi tukinyang'anywa pointi sisi tutakwenda mahakamani.
Ndio.
Haupo tena wewe katika mpira. Unakwenda mahakamani unakwenda kudai nini? Tumenyang'anywa pointi. Sawa? Sasa kwa sababu wale ndio maana kwamba swala la mahakama wanaachie mimi. Swala la mahakama wao hawaliwezi.
Swala hatuchezi, waendelee wenyewe hapo.
Waendelee wenyewe, lakini swala la mahakama wale hawaliwezi. Swala la mahakama waniachie mimi. Mimi ilikuwa kitu kama hiki cha TFF, wala huna haja kudai hela, wala huna haja kudai nini. Dakika mbili tu tayari hao wangekuwa tayari ushasimama.
Kwa hivyo kwa
Ningejua kesi ya aina gani ya kuwafungulia wale.
na nataka kukuuliza hapo mzee wangu, kwa hiki ambacho pia kinaendelea hivi sasa kati ya Young Africans na TFF, kwa weledi wako wewe ulivyotizama jinsi ambavyo uongozi wa Young Africans umekicontrol kile kitu kwa kutoka hadharani kuzungumza vile mambo yakawa mengi, kwa weledi wako wewe wako sahihi kwa asilimia ngapi
Siwezi kusema wako sahihi au hao hawapo sahihi.
au hawapo sahihi?
Kwa sababu kinachodaiwa mimi sikioni. Sawa, wao ndio wanaokiona. Ushaelewa? Inawezekana kabisa Yanga Africa wamesimama katika mstari sahihi. Hii kamati yangu ya Yanga sawa, wamesimama katika usahihi, na inawezekana vile vile hawako katika usahihi. Kwa sababu unaangalia kwamba kuna nini hapa katikati. Kwa nini leo adaiwe TFF pesa? Kwa nini siwe mwaka juzi? Kwa nini siwe mwaka jana? Kwa nini iwe leo? Maana kama hata mwaka jana kama ulikwenda umekwenda kisirisiri, kwa nini ufanye siri? Leo mbona umetoka hadharani? Toka mwaka jana unaambia jamani hela zetu hamjatupa, tupeni hela zetu. Ile mwaka juzi wewe unasema hela zetu hamjatupa, tupeni hela zetu. Mnakaa ndani ya miaka mitatu, ni nini?
Kwa hiyo inaonekana hapo kuna kitu nje ya hiki.
Kuna kitu ya nje. Yaani hapa kuna ugomvi wao huu nadhani huu wa bodi ya ligi kujiuzuru. Hii labda huenda ikawa ndio inachangia sana. Umeshaelewa?
Ndio.
Hii ndio inachangia sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba sitaki kujaribu kuangalia uhalali uko wapi.
Uhalali na ubaya wao.
Inawezekana kabisa Yanga akawa na uhalali, au inawezekana TFF akawa na uhalali.
Uhalali.
Kuna kitu kimoja ambacho TFF labda TFF wanadai kwamba katika kauli hiyo walikuwa wamezungumza kama Yanga. Sawa bwana?
Ndio.
Madai yale Yanga nao wamethibitisha. Sawa? Na wakatoa kauli kwamba deni hilo basi kateni katika pesa zetu tunazopata za zawadi. Sawa?
Ndio.
Sasa kama hilo lipo, Basi Yanga watakuwa wanafanya kitu ambacho hakiko sahihi.
Kama kweli Young Africans wanadaiwa na TFF.
Wanakuwa wafanye usahihi. Na wewe TFF kuna kitu nacho vile vile kipo. Inawezekana kweli wanaodai Yanga.
Ndio.
Na Yanga pesa zao labda zilikuwa nyingi. Ile deni wanadai ilishamalizika, Kimebaki kilichobaki. TFF nao wana makosa. Kwa sababu unapomdai mtu hata kama ibaki shilingi 10,000, mrudishie mwenyewe. Bwana, mimi deni nimekata shilingi 10,000 yako hii hapa. Ndivyo inavyotakiwa.
Rudishie.
Ndivyo inavyotakiwa. Sawa? Lakini kama hili lipo. Hapa mimi niwaambie tu kamati ya Yanga. Sawa? Kamati ya Yanga. Kwa sababu mimi siwezi kusema uongozi, ni kamati ya Yanga.
Kamati ya Yanga sio uongozi, eh?
Sio uongozi. Kwa katiba yangu mimi sio uongozi ule. Hii kamati ya Yanga itakuwa na haki ya kwenda mahakamani. Wanakwenda kukidai kile kitu chao kimetakatishwa.
Wametakatisha fedha.
Sawa? Kwa sababu hela ikiwa ya mtu halafu ukiwa nayo wewe katika akaunti yako bila kumpelekea yeye mwenyewe hela yake, akiba yake, ina maana umekitumia kwa biashara.
Wamefanya biashara zao.
Umefanya biashara zako ukawa unatumia msingi ule ule. Ina maana kuna faida umepata wewe.
Umepata, yes.
Sawa? Umetakatisha fedha. Ndio kesi inayokwenda hapa.
Na kama ikitokea Young Africans hawadai chochote kwa TFF, labda wewe upo radhi Yanga apigwe adhabu ya kutosha?
Inabidi Yanga anatakiwa wajibike. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu kakuibia. Maana kukudhulumu ni kukuibia. Huwezi kumwambia mtu kakuibia. Inabidi nao viongozi nao wa TFF nao wakae chini wawafungie viongozi.
Mzee Magoma, katika hili pia nimeona pia baadhi ya watu wa mpira, nikimaanisha wachambuzi na wengine ambao wanapenda kuzungumzia mpira na weledi wao, wakisema kwamba Young Africans anaitukana mamlaka, kwa maana ya kwamba kama kweli hayo yote yalikuwepo, kuna njia ilipaswa itumie, lakini sio hii ya kutoka hadharani na kuidhalilisha TFF kama hivi. Wewe unaunga mkono hoja zao?
Hizo mimi siungi mkono. Sawa? Unapodaiwa unakuwa na uchungu. Unalala njaa unapodai.
Unapodai ndio.
Unakuwa na uchungu, unalala njaa, mtu anakuzungusha nini. Sasa ile ustamilivu unakuwa tayari unakuwa ushaondoka.
Umefika kikomo.
Umeshika kikomo. Lazima watangazie watu. Bwana yule bwana mimi namdai ila kile langu kunipa mimi hataki. Sio bwana, ni kwamba huna nguvu nyingine ya kuitumia.
Unaona utumie watu kama watakusaidia.
Utumie watu kwa msaada wa maneno, na watu wengine msaada wa maneno ule unaweza kukupa njia, kama yule unamdai siingia hapa, fanya hivi, fanya hivi. Usielewa? Hilo mimi siwezi kuona kama kuna ubaya. Mimi nataka ukweli wa hili jambo tu basi nilijue. Basi. Lakini ubaya wa kudai mtu wala hakuna ubaya. Na wala hakuna kudhalilishana hapo. Hakuna. Usielewa?
Na
Ni kwamba mtu anadai haki yake. Sawa? Hata sielewi. Unajua TFF wenyewe ndo lochangia hata ya mambo yao hivi wanahusika sana, kwa sababu uongozi wa Yanga umepatikana katika kanuni zile za TFF.
TFF ndo wanahusika.
TFF zinasimamia uchaguzi wa Yanga. Na kanuni za TFF zinazungumza moja kwa moja katika katiba yao. Kiongozi anayegombea katika vilabu anatakiwa awe na uzoefu wa miaka 4. Sasa unampaje wewe kwenda kusimamia mkutano wa wanachama wa uchaguzi kiongozi ambaye ana uzoefu wa miaka 2?
Hapo namzungumzia engineer ama nani?
Ndio maana yake ndio. Unampaje? Kuna nini mpaka ukampa yule? Ni swala ambalo wale wenyewe ndio wao wenyewe urafiki wao, nadhani huu urafiki wa Mashaka ndio umekuja sasa ukazua hili yote yaka.
Wengine wanafika mbali mzee wangu, wanasema kwamba GSM kudhamini vilabu 8 katika ligi, labda huo udhamini wake wakati unafanyika ulifanyika katika njia fulani hivi ambazo sio sahihi. Ndio maana sasa hivi kwa sababu Young Africans wanajua walishaweka labda pesa zao, ndio maana unaona wana nguvu ya kuisema mamlaka, mpaka wanasema viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru.
Sidhani katika hilo timu 8. Unajua hata huko Ulaya nadhani leo nimesikia kuna klabu moja ya Uingereza nao imepata nafasi ya kushiriki kama UEFA, sio kitu kama hicho. Ni Everton sio.
Football Club.
Ndio maana yake bado ana udhamini katika vilabu hivi.
Ah, ndio.
Ushaelewa? Vyote 18. Ushaelewa bwana? Lakini yeye ana timu yake umumo. Hili linakuwaje? Linakuwa la Ulaya tu au?
Kwa hiyo hii mimi sio ni sababu ya mtu kumiliki timu 8 ngapi, sio ni sababu. Kwani akiamua hivyo kuna ubaya gani? Ni moja kama kutoa changamoto katika michezo, hasa katika vilabu ambavyo vilivyokuwa duni.
Mzee Magoma, nyie ambao ndio wenye Yanga yenu, mnawapata wapi jeuri ya kusema kwamba kama mtu yoyote akihusika kuchukua alama yetu moja kwa sababu ya kutoshiriki mchezo namba 184 dhidi ya watani wenu Simba, kwamba huyo mtapita naye? Hiyo nguvu mnaitoa wapi kuwajibu hivyo viongozi? Na tumeisikia kauli hiyo kupitia msemaji wenu Ali Shaban Kamwe. Mzee Magoma,
Hiyo tunajiongopea.
mnajiongopea wenyewe.
Tunajiongopea wenyewe. Na hii naona kama kuna kitu fulani kipo. Nadhani siku za nyuma nilikuwa nazungumza mimi. Ndani ya klabu ya Young Africans, sawa?
Ndio.
Ina viongozi wengine wako mule hawana damu ya Yanga.
Ina viongozi ambao,
Hawana damu ya Yanga.
usiniambie Mzee Magoma kama pale Yanga tunavyoona sasa hivi kuna viongozi wa Simba ambao wanaiongoza Yanga.
Wapo viongozi wa Simba pale, wapo wenye mapenzi ya dhati ya Simba. Wapo. Kwani Manara alikuwa sio Simba? Alikuja aje Yanga?
Nani huyo?
Manara.
Manara.
Au ali Simba? Si Simba.
Wanasema wale wanafanya kazi tu.
Ni kazi tu wanafanya. Wale wanatumika. Huyu ali Simba
Ali Simba ama Ali Kamwe?
ndio huyo, ndio sisi tuko tunamjua kipindi kile ambayo yuko Dimba kule, magazeti ya Dimba anapewa padei ya kwenda kupiga piga picha uwanjani. Alikuwa anaitwa Ali Simba. Mimi nilikuja kumjua babake Kamwe baada ya kumuona katika vyombo vya habari, ndio najua yule ni Ali Kamwe. Unaelewa? Kwa hiyo hawa wanatumika, halafu hawa wazee wenzangu wanacheza ule wimbo kwa hatuchezi kwa 10% wanazopewa.
Hatuchezi.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Sasa hawa hawajui kabisa kama Simba kaandaliwa kuwa bingwa. Ukitazama mazingira ya Simba jinsi yalivyo, Simba kaandaliwa kuwa bingwa mwaka huu, sio Yanga.
Na sio Yanga.
Sio bwana? Lakini Simba mwenyewe anajua kabisa kwamba sisi Yanga hatumuwezi
Kwenye swala la kusema tunacheza uwanjani sasa.
kwenye soka ya uwanjani, hatumuwezi. Sio? Ile mechi wakazua lao. Sawa bwana?
Lakini mzee wangu, ile mechi sinasemekana nyie ndio mliwazuia pale getini, walionekana mabouncer ya Young Africa, Mzee Magoma.
Hebu tuingie katika sababu za kisoka. Sawa bwana?
Ndio.
Unapozuiwa kuingia, sio wewe ndio ukatae kucheza mchezo. Unakata rufaa. Sheria ni yangu mimi, natakiwa leo nifanye mazoezi, lakini nimezuiwa. Rufaa inakwenda wapi? Inakwenda TFF au katika kamati zao zile? Kwa sababu bado kuna serikali ya michezo.
Ndio.
Serikali ya michezo ni BMT, ambapo Yanga hata Yanga wenyewe wamepotea sepo wala hawakwenda kule BMT. Unaona, hii ndio serikali ya michezo. Sio bwana? Kwa hiyo unatakiwa lazima uingize timu tu uwanjani. Hebu tuangalie Simba jinsi walivyo. Sio walikuwa na Misri. Kuna kucheza mechi ya shirikisho.
Na Almasri.
Albasir. Simba wamefika pale Cairo. Jumamosi nadhani au Jumapili ndio wamecheza wale, si ndio?
Ndio.
Lakini siku moja kabla ya mchezo wanatakiwa waingie katika uwanja wa Almasri kuna kufanya mazoezi. Sasa wanakwenda pale wanakutana na mabodybuilder wanawazuia wale msiingie kufanya mazoezi. Kinachofuata hapa nini ni Simba? Ni kukata rufaa, mchezo ukiwa ndani ya rufaa au kupanda ndege warudi nyumbani.
Ni kukata rufaa, kutafuta uwanja mwingine, then kusubiria kesi ifutike.
Ndivyo hivyo inavyotakiwa. Ndio sheria za mpira zilivyo. Sawa? Sasa sisi alichokifanya Simba na sisi tunaiga hicho Yanga sasa hivi. Madamu anakuja na sisi hatuchezi. Nyimbo inakuja hatuchezi. Sasa hatuchezi, wewe umeingia uwanjani huna refari. Mwenye refari mwenye mpira wake TFF. TFF ndo mwenye mpira wake ujue. Sisi tumekwenda kujiunga kwa TFF mwenye mpira wake. Sawa bwana?
Ndio.
Sheria zile 18 zote, 17 zile 18 zote ziko pale chini yao.
Zipo pale chini yao.
Hii mechi ndio kwa kucheza nao ambao sisi tunasema hatuchezi, wao wanaingiza marefari, makamisa, kila kitu.
Mnakatwa alama hapo.
Lazima ukatwe. Lazima ukatwe. Unachokifanya pale ni nini? Unachokifanya pale ni nini?
Ndio.
Unategemea kwamba mimi nitakwenda mahakamani. Unakwenda mahakamani, mimi nimekatwa nimekatwa pointi zangu
Ndio.
3. Nadai TFF wamenikata. Ndio wanachama wanakwenda.
Hautoboi hapo sasa.
Huwezi kutoboa na kwamba sisi tuna mahakama zetu za soka zipo ndani ya TFF.
Kwa hiyo moja kwa moja Mzee Magoma haungi mkono hatuchezi.
Mimi siko nao. Siungi nao mkono kabisa.
Unahitaji Yanga ipeleke timu.
Ipeleke timu uwanjani. Sawa? Hii kusema hatuchezi ni kwamba tayari wale vimbilikizi. Unaelewa?
Ndio.
Ndio michezo unacheza sasa hivi, lakini vinginevyo wao Yanga wenyewe wanatakiwa wacheze mpira ukiwa ndani ya rufaa.
Mzee Magoma, mimi binafsi nime